Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Leo ni siku ya vijana na kama ambavyo nilikujuza, ilianzishwa muda tu mwaka 99 katika mkutano ambao uliketi, mkutano wa dunia wa mawaziri wanaohusika na vijana. Lakini tangu siku hiyo mwaka unaofuata mara ya kwanza ndio siku hii ilianza kuadhimishwa Agosti 12, kuadhimishwa mwaka 2000, na imetumika kama jukwaa pia la elimu kwa vijana. Mwaka huu tunasema kila mmoja anahusika kuweza kujenga uchumi imara, ustawi na maendeleo endelevu kama kaulimbiu ambayo inaongoza. Na yapo mengi ambayo vijana mbalimbali barani Afrika, duniani na hata hapa nyumbani nchini wamekuwa wakiyafanya. Na tunaangalia maendeleo na changamoto ambazo zinawakumba vijana pia katika jamii. Hapa tuko na Doreen Matekele ambaye ni meneja mradi, na huu ni mradi wa Okode, na utapata pia kufahamu mengi ambao wanafanya ili kuweza kuwasaidia vijana kwa upande wa elimu, lakini kujikimu pia kiuchumi. Karibu sana Doreen.
Asante sana.
Sambamba naye tunaye Omar Rashid Hashim ambaye ni mmoja kati ya vijana wanufaika, na atatujuza ni kwa namna gani ama ni hatua gani amezipiga tangu amepata mafunzo hayo. Karibu sana Omar.
Asante.
Tuanzie kwako Doreen, kwa muktasari, Okode ni nini ambacho mnajihusisha nacho kwa vijana?
Ndiyo. Asante sana. Okode ni shirika ambalo sio kwa la kiserikali na tunafanya mambo makubwa mawili. Kwanza, tuko kwenye elimu, tunaboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia mashuleni kwenye zile shule za serikali, lakini pia tunafanya ustawi wa jamii kwa jamii ambayo tunafanya nazo kazi. Na katika hii program sasa ndipo ambapo tuna program inaitwa Bonga ambayo yenyewe inajikita kwa vijana ambao hawako kwenye mfumo rasmi wa shule, na lengo ni kuweza kuwapatia maarifa ya stadi za maisha, lakini pia baadaye huwa tunawapeleka VETA kwa ajili ya kujipatia stadi za kiufundi, kwa sababu tunaamini kwamba kila kijana anaweza kufanya pale ambapo anapewa nafasi. Kwa hiyo kupitia stadi hizi za kiufundi basi wanapata maarifa ambayo yanawasaidia sasa wao kuweza kuanzisha shughuli mbalimbali za kujiingizia kipato. Na ni stadi ambazo wao wenyewe wanachagua kutokana na namna ambavyo wanapenda, lakini pia wakiangalia soko, lakini pia mahitaji, wateja wao, na ndivyo ambavyo wanasoma hizo stadi.
Na ni kwa vipi vijana hawa mnawapata?
Vijana hawa tunawapata katika ngazi za mitaa na kata. Tunafanya kazi kwa karibu sana na halmashauri husika katika maeneo tunayofanyia kazi. Kama sasa hivi tunafanya kazi na manispaa ya Ubungo. Kwa hiyo huwa tunaenda pale manispaa na kuweza kueleza haja ya maendeleo ya hawa vijana. Kwa hiyo tunashirikiana nao na wao wanatupa maeneo ambayo wanafikiri hawa vijana wengi wanapatikana. Na tunaenda kwenye kata tukisaidiana na wenye viti wa serikali za mtaa pamoja na watendaji wa kata katika kubaini hawa vijana katika maeneo husika. Na baada ya hapo tunakuwa tuna vituo tunaita centers ambazo sasa wanakuwa wanakwenda kila Jumatatu mpaka Ijumaa kwa muda wa masaa 3 kwa siku, wakijifunza kwanza stadi za maisha, kwa sababu tunaamini pale ambapo ataweza kujitambua, ataweza kujithamini yeye mwenyewe, ndipo ataweza kufikia yale malengo yake ya baadaye pale ambapo atakuwa amepata stadi za kiufundi, kwa sababu tunatambua hili ni rika ambalo haliko kwenye mfumo rasmi wa shule. Kwa hiyo wakati mwingine wanajihisi kama wameachwa nyuma. Kwa hiyo ile ari ya kuweza kuona kwamba ana nafasi na anaweza ni muhimu sana kipindi cha kwanza kabla ya kwenda kwenye stadi za kiufundi.
Omar, wewe ni mmoja kati ya wanufaika. Tuambie ulikuwa wapi na sasa umepiga hatua kiasi gani?
Mwanzoni kabla sijakutana na shirika la Okode, nilikuwa ni kijana ambao tayari ninasema nimeshapoteza ndoto zangu. Nilikuwa najiona hivyo kwa sababu kutokana na mazingira ya familia labda ilishindwa kuniendeleza kielimu.
Kwa nini?
Maanake tayari ukirudi mtaani unajikuta tayari wewe ni mtu ambaye umefeli. Upo mtaani hauna mbele wala nyuma, ni kijana wa kushinda tu kijiweni. Na mara nyingi kwenye vijiwe vyetu vya vijana tunakuwa tuna ule tuseme uelewa wa kuweza kushauriana vitu vya kimaendeleo. Mnakuwa na vitu vya mnashikana zile akili za kimtani mtani zaidi. Mnaweza mkashauriana mambo haya ambayo hayapo vizuri kabisa kwenye jamii. Kwa baada ya kukutana na shirika la Okode, naamini unaona hata kidogo hata kwenye dress tofauti na nilivyokuwa kipindi hicho, hata kwenye mavazi nilikuwa hata kujipangilia kwenye mavazi siwezi ya naweza nikasema hivyo.
Ilikuwa tofauti.
Au ukija kwenye tasnia ambayo mimi nimesoma, tasnia ya umeme, kwanza niliamua kuchagua umeme wa majumbani kwa sababu ni tasnia ambayo inakuwa kila siku na umeme ni mpana sana. Kwa hiyo nilijaribu kuangalia changamoto ambazo zinazunguka mitaani kwetu. Baada ya kukutana na shirika la Okode, mimi binafsi nikachagua kusoma umeme wa majumbani, na ndio kazi ambayo sasa hivi naifanyia kazi mtaani, lakini sio peke yangu. Tumeungana kama vijana ambao tulikutana kwa kutumia taasisi ya Okode.
Tumetengeneza grupu, lakini ikumbukwe uwezo ukatoka VETA au chuo ukarudi mtaani watu wakakupokea moja kwa moja ukaanza kupata kazi. Manake lazima utafute mtu ambaye tayari yuko kwenye hiyo tasnia uliyoisoma aweze kukupitisha kwenye njia ambazo wanapita.
Kwa sasa unaweza ukasema maisha yako yamebadilika kwa kiasi gani?
Maisha yamebadilika kwa sababu mwanzoni nilikuwa nategemea kila kitu nyumbani. Yaani hata ile hali ya kwamba labda unataka kufanya usafi labda wa nguo na nini, lazima utamwangalia brother, brother vipi una buku hapo?
Sabuni.
Ehe, lakini sasa hivi maanake naweza kufanya kitu mwenyewe. Nashirikishwa kwenye masuala ya kifamilia pia. Naweza nikawasaidia marafiki ambao zamani nilikuwa nakaa nao kijiweni kwenye maamuzi ambayo mwanzoni nilikuwa siwezi kumshauri mtu kitu chochote. Naam.
Doreen, tukirejea kwako, vijana wapo wengi na kama ambavyo amesema tu mwenyewe Omar, wana uhitaji huo, lakini si wote wanakuwa na utayari sasa wa kubadilisha maisha yao kwa namna hiyo. Hawa mnawashawishi vipi?
Aha, tunapoanza program tunafanya hamasa kwenye jamii, lakini niseme huwa tunakuwa na kipindi cha miaka mitano mitano. Kama Ubungo tuko kuanzia 2019 mpaka mwakani 2023. Na mara kwanza tunafanya hii hamasa tunakuwa na vijana ambao tayari wameshapitia kupata hizo stadi za ufundi. Kwa hiyo pia wao wenyewe wanakuwa chachu kwa wenzao, lakini tunapokuwa katika eneo husika wale ambao wanatangulia kuanza kwenye hii program wao ndo wanakuwa hamasa kubwa na kishawishi kikubwa kwa wenzao, kwa sababu unakuta ni kina Doreen ambao walikuwa nao wote mtaani, lakini sasa Doreen yule hakai tena pale akapiga soga. Doreen yule ana sehemu yake anashona. Kwa hiyo wazazi, marafiki zake, wale wote ambao walikuwa wanaongozana nao wanaanza kuona mabadiliko kwake Doreen. Kwa hiyo inakuwa ni kishawishi tosha kwa hawa vijana wengine pamoja na jamii ambayo inawazunguka kuona kwamba aha, hichi kitu kina tija, kwa sababu tulimwona Doreen akiwa hivi, lakini sasa kipindi hichi kimepita labda miezi 6, miezi 9, tunaona mabadiliko yanatokea. Kwa hiyo vijana wenyewe ndo testimony na kishawishi halisi kwa jamii ambayo tunafanya nayo kazi.
Omar, umekuwa na Okode kwa muda gani?
Tangu mwaka jana mwezi wa 5.
Na ukirudi mtaani wanasemaje? Ukienda kuzungumza na wale ambao mlikuwa mnakaa pamoja.
Kwanza mwanzoni kabla wakati ndo tunaanza kuisikia Okode, mtaani watu wanakuwa na ile mapokeo tofauti. Mwingine anaweza kwambia ni vitu vya uongo, haiwezi kuwa kweli, hawezi wakawapelekeni shule. Kwa hiyo baada ya sisi kufika zile hatua za kwamba tayari kuna mabadiliko yamepatikana, mtu unavyorudi mtaani manake na yeye anakuwa anatamani kile kitu ambacho umepitia wewe. Ya, kwa sasa hivi nadhani sisi tumekuwa kama mabalozi mtaani wa kuizungumzia vizuri Okode, kwa sababu yale mambo ambayo watu walikuwa wanayafikiria kwamba ni uongo ni kweli kabisa na ni vitu ambavyo vijana tunafaidika navyo.
Asante sana Doreen. Wakati pia tunamalizia, nini ambacho mnawashauri na kuwahimiza vijana kwa muktasari?
Asante. Sisi tunaamini vijana wanaweza, wana zile potentials wanaweza, na wakiamua tu kuwajibika kuleta maendeleo basi inawezekana. Na tunaamini kwamba yani mabadiliko ambayo mtu anataka kuyaona siku zote anaanzia na wewe. Kwa hiyo hata umpe hamasa vipi mtu kama yeye mwenyewe ndani hajataka kubadilika na hajataka kuona hayo maendeleo, wakati mwingine huwa ni changamoto. Lakini tungependa kuwatia moyo kwamba inawezekana, kwa sababu wako vijana wengi ambao tumefanya nao kazi akiwemo Omar, tumeona mabadiliko ambayo yamekuwa yakitokea na maendeleo ambayo wamekuwa wakijipatia.
Asante sana. Ile kauli mbiu tukasema
kila mmoja anahusika kujenga uchumi imara,
ustawi na maendeleo endelevu.
Kijana wajibika kuleta maendeleo.
Asante sana Doreen, asante pia Omar, shukran sana na heri ya siku ya vijana kwenu.
Asante sana na kwako pia.
Shukran sana. Na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi Shajara.